Wamfahamu Bahati Bukuku, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwanamke mwenye asili ya Kitanzania. Alitengana na mmewe kwa sababu ya kupoteza ujauzito kwa mara mingi. Aliwahi pigiwa simu na mke mwingine akisema ana mimba ya mmewe. Alitimuliwa kwa mmewe akiwa na ujauzito. Kuna wakati alitamani agongwe na gari afe akiwa na ujauzito. Karibu ni kupakulie mbivu na mbichi. Hii ni EddyMacks TV, msimulizi na mwandalizi wa makala haya sio mwingine bali ni mie Edith Situma. Bahati Bukuku alitengana na mmewe kwa ajili ya kutopata watoto kwa sababu alikuwa anapata ujauzito ukitoka. Mme wake alimpenda akiwa maisha ya chini na ni yeye alifanya jina Bahati Bukuku lijulikane. Bahati Bukuku ni mzaliwa wa mkoani Mbeya. Amezaliwa mwaka wa 1981 wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kabila la Wanakyusa. Bukuku ni mtoto wa 13 kati ya watoto 14 ambao watoto 7 walifariki, wakasalia watoto 7 ambao wako hai. Bahati amesoma shule ya msingi ya Muungano iliyoko mkoani Mbeya na alitamatisha masomo yake ya msingi mwaka wa 1996. Shule ya upili alisoma Meta na baadaye kuhamia Dar es Salaam kwa babake mdogo. Bahati Bukuku alimjua Mungu akiwa katika darasa la 6 na kipaji cha uimbaji kilikuja kama ndoto. Mme wa Bukuku alimwoza Bukuku wakafanya ndoa takatifu kanisani mwaka wa 2003. Maisha yao ya ndoa yalikuwa mazuri na yenye amani, ila jaribio la kutopata mtoto lilishinda mmewe kustahimili na kutunza ndoa. Akaanza kumuona kama sio mtu wa maana na akaanza kumfanyia mkewe Bahati vituko vya kinyama ili aondoke. Usisahau akufukuzae hakuambii toka. Bukuku alitimuliwa kwa mmewe akiwa na ujauzito, ambapo alijifungua baadaye akiwa kwa dadake, lakini kwa bahati mbaya mtoto alifariki akiwa hospitalini, huku akiwa ameacha bil ya pesa taslim milioni 1, ambapo mmewe hakugharamika hata ndururu, huku yeye pesa zake akimaliza tu kwa wanawake wengine. Baada ya Bukuku kupoteza ujauzito kwa muda mwingi, watu walishauri mmewe atafute mke mwingine, ambapo asali iligeuka kuwa shubiri, ikasalia sio ndoa tena bali ni utengano. Katika kipindi hicho kigumu, Bahati alipigiwa simu na mke mwingine akisema amebeba mimba ya mmewe, jambo ambalo lilimshangaza mwimbaji Bukuku. Mwanadada huyu alipitia kipindi kigumu, akauliza Mungu maswali. Vita vilikuwa vingi, alitamani asimulie kila kitu, lakini Mungu alimpa hekima ya kunyamaza kimya. Alisema aliwahi simama barabarani akiwa na ujauzito ili agongwe na gari kwa sababu ya machungu aliyokuwa nayo ya kupoteza ndoa yake aliyoipenda sana. Bahati alisema aliona dunia imemgeuka na wakati wowote angeona mtu anacheka, aliona ni yeye tu anachekwa. Baada ya kutengana na mmewe, alianza kumchafulia jina kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Na mambo ya uongo ili jina la Bukuku lifutike kabisa, kwa maana ni yeye aliyefanya jina Bahati Bukuku lijulikane. Bukuku aliongezea, alikuja kuelewa mmewe anatumiwa na shetani na wala sio yeye. Bahati Bukuku alisisitiza, usicheze na jaribio la ndoa, kwa maana shetani anaipiga ndoa vita, na pia akahimiza wanawake wanaopitia kipindi kigumu kwa ndoa, ni nyakati tu zinapita, Mungu atawavuta machozi. Mtumishi wa Mungu Bukuku aliongezea, wazazi wakumbatie watoto wao kwa upendo na wawalee kwa njia ya Mungu. Katika majira yake magumu, Bukuku anawataja Bi Jennifer Mugendi ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Boni Mwaitege na wazazi wake ambao walikuwa watu wa karibu sana kumtia nguvu. Bukuku alisema watu walimsimanga kuwa amemwacha mmewe akapigwa na Mungu, lakini akasema heri kupigwa na Mungu kwa maana ni Baba atakufinyanga tena kuliko shetani, kwa maana atakuangamiza. Na tena alijifunza, unapoumia sana tumia huo muda kama darasa kujifunza, na pia ukiwa kwenye hali ngumu kuna watu watajifunzia kwako. Mwimbaji huyu alisema nyimbo zake zote anazitungia kichwani akiimba na wala sio kuandikiwa. Kama vile wimbo wa Nyakati za Mwisho aliutungia studioni na kuimba, na ndiposa anasema kila mwimbaji ana neema yake ya uimbaji. Alianza kuimba pale kanisani Dar es Salaam, ndiposa akapata mfadhili wake wa kumlipia albamu yake ya kwanza, yani sponsor ya Yashinde Mapito, ambaye pia alikuja akawa mmewe baadaye. Wazazi wa Bahati Bukuku walimpeleka Dar es Salaam apate kusoma, lakini yeye alipenda kuimbia Mungu kuliko vyote. Mfadhili wa Bukuku alimpatia 600,000 ya kurekodi albamu yake ya kwanza, na baadaye pia akamwongezea hela zingine mingi. Kumbe alikuwa na maono ya kumfanya Bukuku kuwa mke wake, jambo ambalo Bukuku hakuelewa. Kulingana na habari za Bukuku alizosimulia kwenye mitandao ya kijamii, alisema mfadhili wake alimshika mkono hadi nyimbo zake zikakubalika na jina likasonga kuliko alivyotarajia yeye mwenyewe, ndiposa akaamua kumpenda pia na kukubali kuolewa na yule mfadhili. Bila shaka mtazamaji, hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Nimefika ukingoni mwa makala yetu ya stori yangu. Hii ni EddyMacks TV. Jina langu ni Edith Situma.